Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Mpalla Update? Ni time nyingine tena nzuri kabisa tumekutana kupitia Mpalla Update, na nikukumbushe kwamba hili ni chimbo pekee kabisa in town ambayo nakusogezea story mbalimbali za kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers na leo bana nakudondoshea miongoni mwa washikaji ambaye anafanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Guess what? Niko na Mac Voice leo. Tunapiga story mingi sana, na kama umebahatika basi pia kupita kwenye mitandao ya kijamii utaona kile ambacho kimekuwa kikiendelea sasa hivi. Kuna vitu vingi sana jamaa vya kuvijibu leo. So point ya msingi kaa mpaka mwisho. Bana, mambo ni aje?
Eh bana, kama kawa anakuaje?
Safi, hongera kwa Next Level kufikisha mwaka mmoja pia.
Eh bana, tunashukuru sana. Yeah.
Yes, pia nikupe hongera, nimeona kwamba umefikisha subscribers kama 200,000 hivi kwenye YouTube account yako. Hongera pia kwa hilo.
Asante sana bro. Yeah.
Yeah, kwenye upande wa kazi nataka nifahamu pia, watu wanatamani sana kusikia kolabo yako na binti wa kike na vitu vingine kama hivyo. Nani yupo kwenye plani?
Unajua unapoongea ni kwamba unaweka vitu nje, sio vizuri. Kwa watu wataona.
Okay, kwenye upande wa hizo hizo kolabo, tumeona kolabo yako kati ya Mbosso pia imefanya vizuri poa sana. Nataka nifahamu pia ni msanii gani mwingine wa kiume ambaye pia tunafikiria.
Sana tunafanya video ni wengi. Ni wengi na wengine nishafanya nao zipo. Kwa hiyo nadhani ni muda tunasubiri tutoe tu. Yeah.
Kwenye ngoma zako kuna uhalisia pia wa kile ambacho ulikuwa umekiandika kwenye ngoma mbalimbali, kama tukisikiliza kwenye Mama Mwenye Nyumba, kuna maisha fulani hivi ambayo umeyapitia. Ni tabia gani ambazo uli experience kwa Mama Mwenye Nyumba ambazo ulikuwa umekaa?
Mama Mwenye Nyumba nimeimba vitu ambavyo vipo mtaani kwa sababu ukiangalia mimi pia nishawahi kupanga, simeelewa vizuri. Nishapanga sana, mtoto wa Kiswahili ujue, simeelewa vizuri. So najua maisha Uswahilini yanakaaje, simeelewa vizuri. Kwa watu ambao tushaishi Uswahilini, watu ambao wananifuatilia, ambao tunakaa walishakaa wenzangu na mimi wale, simeelewa vizuri. Wanajua nilichokimaanisha mule vitu ambavyo nakutana navyo. Pia kwa wauna nakwambia ile ni riziki. Mama ya nyumba ya kupenda maana yake unakaa bure, simeelewa vizuri. Kwa hiyo ni ujumbe ambao uko mtaani na unakuta vijana wengi sana ambao unakuta mama nyumba wanaelewa, sema kuna vipengele vyao kidogo wanashindwana, simeelewa vizuri. Kwa hiyo nadhani ni nyimbo ambayo imelenga vijana wenzangu ambao wapo mtaani, ambao wamepanga wanatafuta kama mimi. Oh yeah.
Ulitubless na EP na ikafanya poa sana. Vipi kuhusu album?
Albamu inakuja. Albamu inakuja. Nadhani wewe mwenyewe unaona kabisa niko studio hapo napiga mambo. Kwa hiyo watu waendelee kunisupport, albamu inakuja, wasiache kusupport. Albamu yangu nafikiri wataenjoy sana kwa sababu hatusemi hatukosei, ila tunafanya muziki mzuri, sio vizuri. Yeah.
Nini kimeongezeka kwenye album, kwa sababu EP ilifanya poa sana? Watu wanataka kufahamu pia umejipangaje kwenye swala la album, kipi ambacho kitaongezeka ili mashabiki wawe na hamu pia kuisikiliza.
Unajua cha kwanza kikifanya vizuri maana lazima cha pili kiweze best zaidi, kifanye vizuri zaidi, kwa sababu unaona nikibolonga watu wanaona labda nilibahatisha. Tunaona vizuri. Kwa utataka cha pili nifanye best zaidi. Kwa albamu itakuwa ni the best album new for year. So unaelewa? Oh yeah.
Okay, hivi Sara ni nani? Yaani Sara uliokuwa unamzungumzia ni Sara yupi?
Sara ni mwanamke. Tumeelewa vizuri. Sara ni mwanamke na nitamtambulisha. Acha nimalizie hivyo. Utaona nitamtambulisha. Usikose cha kunioji baadaye nikishamtambulisha. Tumeelewa vizuri?
Yeah, tunavyo vingi sana na nataka nifahamu pia kipi ambacho kinakuvutia kwa huyu Sara ambaye tunategemea kutambulishwa.
Yeah. Mwanamke mzuri. Tumeelewa vizuri. Ana sifa zote za kuwa mwanamke. Na ndio maana nikamchora tattoo, tumeelewa vizuri. Kwa hiyo mtamuona ningemtambulisha. Yeah.
Why do you think kwamba watu ulivyomtaja Sara watu wakarelate na Sara wa Harmonize? Kwa nini unafikiria hivyo?
Si kwa sababu ni Sara ambao labda wewe unamtaja hapa, lakini Sara sio huyo tu peke yake. Sara wako wengi sana. Utaona kwamba Sara yuko duniani ni mmoja tu? Hayuko mmoja. Wewe tu nani?
Naitwa Otu.
Basi Tanzania nzima kuna utu huo mmoja.
Yaani ukisearch Tanzania nzima huwezi kumpata mtu mmoja. Uongo kweli?
Kweli.
Ya basi Sara yuko mmoja.
Kuna shabiki anaweza akasema kwamba ikiwa kama Mac Voice akaja akatutambulisha Sara ambaye sio yule ambaye tunamjua, atakuwa amezingua. Unamjibuje?
Asante zinguaje?
Yaani watu wanatamani sana ni kapo yako kati ya wewe pamoja na Sara, kwa namna ambavyo nimeangalia tu kwenye comment.
Basi tungoje tuone. Labda pia inaweza ikawa hivyo. Kwa watu wasubiri, hiyo ni alama kuuliza question mark, kwa hiyo watu waendelee kusubiri waone.
Nataka nifahamu pia Sara yule ambaye watu wanamzungumzia, kwako wewe kama mwanaume, maana wanaume tunaongeaga lugha moja tu, alishawahi kuvutia?
Kwa nini asivutie wakati ni mwanamke mzuri? Wewe unamwonaje?
Yuko bomba.
Wewe akuvutie.
Anavutia.
Sasa kama wewe anakuvutia mimi kwa nini asinivutie?
Kwa Mac Voice naye anavutiwa na Sara pia.
So Mac Voice tu. Mwanaume wote alikuwa lijali lazima avutiwe na mwanamke mzuri. So Sara tu. Mwanamke mzuri wote, yani mwanaume wote ambaye alijali akimwona mwanamke mzuri lazima amvutie. Sio unaelewa vizuri? Iko hivyo bro.
Mwanamke akiwa na tabia gani huaga anakukata kabisa, ni uwezi hutaki kuwa na mazoea naye?
Sijawahi kujua kwamba mwanamke akiwa na tabia gani ananikata. Sababu sijawahi kukutana na mwanamke ambaye akanikata kama unavyomaanisha hivyo. Ningekuwa nimekutana naye ningesema bwana mwanamke akiwa hivi hivi mimi ananikata, lakini sijawahi kukutana naye. Huenda siku nyingine kuja kuniuliza tena, labda nitakuwa nishakutana naye nitakwambia mwanamke hivi hivi hivi, ila kwa sasa hivi nisiongee uongo. Yeah.
Hivi Mac kama Mac anavutiwa na wanawake wazungu?
Kwa nini unavutiwa na wanawake wazungu? Unavutiwa vutie?
Mimi navutiwa.
Unavutiwa. Basi sio wewe tu. Wauni kibao yani ndoto zao ni kwenda nje, labda nikupe siri. Simeelewa vizuri. Kwa wanavutiwa na wanawake wazungu wengi tu. Yeah.
Tabia zipi ambazo hupendi kuona mwanamke anafanyiwa ama mtoto wa kike?
Kumpiga mwanamke mimi sipendi. Na nikimwona mtu anampiga mwanamke ananiboa sana. Na pia ananiuzi sana kwa sababu kwa nini mpige mwanamke? Mwanamke hapigwi. Mwanamke anatunzwa ujue. Simeelewa vizuri. Mwanamke ni mama. Tunaelewa vizuri? Mwanamke bila wao tusingetoka sisi duniani. Mwanamke ni Mungu wa pili ujue. Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa kuthaminiwa sana. Simeelewa vizuri. Na ndio maana alitoka kwenye ubavu wetu wa kushoto, sijui kulia si kushoto. Kwa hiyo ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekibariki sana. Kwa hiyo sio kukipiga piga. Yeah.
Ukimuuliza mwanamke wote sasa hivi ni mwanaume gani ambaye anatamani sana kuwa naye kwenye mahusiano, Mac Voice pia anatajwa. Unadhani ni kwa nini?
Yaani kwamba anatajwa anataka kuona mimi kwenye mahusiano.
Wengi wanavutiwa na wewe.
Ukishakuwa msanii unapendwa. Unapendwa kwa sababu nyimbo zako inakuwa zina inspire sana watu. Kwa hiyo katika ku inspire watu, wengine wanavutiwa kuwa labda kimapenzi na wewe. Lakini ile inatokana kwanza naanza na ushabiki na kushabikia na kupenda hivyo, lakini yani vizuri sana mimi naona kiushabiki ni kali sana.